Bwana Koti Moja afanye mpango pamoja na National Cereals and Produce Board tufungue sub depots katika kila sub county, ndio mbolea ikae karibu na wakulima. Pia ningetaka kuuliza wakulima wetu wa mahindi, tuliomba nyinyi kwa heshima kubwa muachilie mahindi kwa soko, ndiyo kuwe na mahindi ya kutosha, ndiyo tuweze kuteremsha bei ya unga. Wengi walifanya hivyo, lakini wengine mungali mumeshikilia mahindi, na kwa hivyo iko upungufu wa mahindi katika soko, na kwa hivyo serikali imeamua tutaleta mahindi kutoka nje ndio tuweze kupata chakula katika Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii nikiwa kiongozi wenu ambaye anampenda kushauri wakulima, msingojee mahindi itoke nje kwa sababu itaharibu soko. Yale mahindi yote mko nayo kwa store, kuanzia leo saa 8 muachilie kwa ile bei iko, kwa sababu ni bei nzuri. Mukishindwa kufanya hivyo, mutapatwa na ile mahindi ya kutoka nje na bei ya mahindi itateremka mkiwa na mahindi kwa store. Kwa hivyo sisi tukiwa viongozi wenu ambaye wanampenda, wanamshughulikia, tunashauri nyinyi leo nikiwa hapa kwa niaba ya rais wetu, kwa niaba wa serikali yetu ya UDA na Kenya Kwanza, tafadhali wakulima katika hapa Uasin Gishu, pande ya Kitale, pande ya Nakuru, pande ya Kakamega, tafadhali muachilie mahindi ile iko kwa soko, bei iko sawasawa, iko mzuri, ndio muweze kuweka hiyo pesa kwa bank, mjipange nayo pale mbele. Lakini lazima tutayarishe nyinyi, kwa sababu sisi ni watu ya kuongea ukweli, na lazima tuongee ukweli. Mkikaa na hiyo mahindi kwa store, mtapatwa na yale itatoka nje ambayo ni ya bei ya chini, kwa sababu itakuja bila ushuru na mtakuwa na matatizo. Kwa hivyo namuomba kwa heshima, mkubali, muachilie mahindi iingie kwa soko, ndio bei ya unga iteremuke. Tunamuomba kwa heshima. Nikitoka hapo niseme mambo ya mbegu, certified seeds. Tungetaka kuuliza Kenya Seed